Akizungumza katika uwasilishwaji wa ripoti ya operesheni na uendeshaji wa kesi za udhalilishaji mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake, amesema hadi sasa kesi 55 zimewasilishwa katika mahakama mbalimbali za Unguja, ambapo kati ya kesi hizo 53 zimesikilizwa na nyingine kutolewa hukumu.
Kuna hizi, lakini kesi nyingi hizi zinakwenda katika mahakama ya mkoa na wilaya. Lakini sheria vile vile iko wazi. Hakimu yoyote atakayependa kutoa adhabu zaidi ya hiyo anatakiwa arifaa jalada High Court. High Court ina, kwa maana mahakama kuu ina uwezo wa kutoa adhabu unlimited. Tunapozungumzia mahakama kuu ina unlimited jurisdiction, inaweza kutoa adhabu yoyote. Hiyo ni mahakama kuu. Kwa hivyo hizi mahakama za chini zimefungwa kidogo ili kupata udhibiti. Maana yake unajua madaraka haya jamani, hizi ni powers. Kuna uwezekano wa power kuweza kutumika vibaya au kuna uwezekano wa mamlaka vile vile kutumika visivyo.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amekemea baadhi ya makadhi wanaotoa vyeti feki vya ndoa na kufahamisha kuwa kufanya hivyo ni kosa la jinai. Aidha, ameziomba taasisi zinazoshughulikia haki na kesi za jinai kuzidisha ushirikiano ili kufikisha operesheni hizo maalum kwa kusukuma mwenendo wa kesi za udhalilishaji ili kukomesha vitendo hivyo visiendelee kutokea.
Ama ni delays katika upelelezi, delays katika uendeshaji mashtaka na kusikiliza na utoaji wa hukumu. Hiyo ndio ile kwa. Lakini tumeregister kesi imesikilizwa ndani ya siku 28 mpaka hukumu imetoka ndani ya siku 28 imemalizika. It means kinawezekana.
Mkurugenzi wa mashtaka amewataka wananchi kutoa ushirikiano dhidi ya kesi za udhalilishaji na kutoa ushahidi unaostahiki. Kufanya hivyo kutapunguza mzigo wa ofisi ya mwendesha mashtaka. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.